DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Grace Kabogo. Kwanza muhtasari wake. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameonya kuwa vyombo vya habari vinashambuliwa katika kila eneo la dunia. Umoja wa Mataifa umesema watu wapatao milioni 258 katika nchi 58 walikabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula mwaka uliopita. Na mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la misaada ya kiutu Martin Griffiths amewasili Sudan kwa ajili ya kujadiliana kuhusu njia za kupeleka misaada kwa raia waliokwama kutokana na mapigano. Habari kamili. New York. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameonya kuwa vyombo vya habari vinashambuliwa katika kila eneo la dunia na ameyataka mataifa yote kuacha kuulenga ukweli na wale wanaouripoti. Akizungumza katika mkesha wa maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari, Guterres amesema siku hii inaangazia ukweli wa kimsingi na uhuru wa wote unategemea uhuru wa vyombo vya habari.
Freedom of the press is the foundation.
Uhuru wa habari ndio msingi wa demokrasia na haki. Unatupa sisi sote ukweli tunaohitaji ili kutoa maoni na kusema ukweli kwa nguvu. Na kama kauli mbiu ya mwaka huu inavyotukumbusha, uhuru wa vyombo vya habari unawakilisha uhai wa haki za binadamu.
The very lifeblood of human rights.
Guterres ameitaja asilimia 50 iliyoongezeka ya mauaji ya waandishi habari kwa mwaka 2022 kama isiyokuwa ya kawaida. Amesema takriban waandishi habari 76 waliuawa mwaka uliopita wa 2022 na kwamba majukwaa ya kidijitali na mitandao ya kijamii yamerahisisha watu wenye misimamo mikali kueneza taarifa za uongo na kuwanyanyasa wanahabari. Guterres ameyatoa matamshi hayo wakati ambapo ulimwengu unaadhimisha miaka 30 ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari ambayo hufanyika kila Mei 3. Roma. Watu wapatao milioni 258 katika nchi 58 walikabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula mwaka uliopita kutokana na mizozo, mabadiliko ya tabia nchi, janga la COVID-19 na vita vya Ukraine. Hayo yameelezwa katika ripoti ya kimataifa ya mizozo ya chakula iliyotolewa hii leo. Muungano huo wa mashirika ya kiutu uliozinduliwa na Umoja wa Mataifa na Umoja wa Ulaya umesema watu wanakabiliwa na njaa na vifo kwenye nchi za Somalia, Afghanistan, Burkina Faso, Haiti, Nigeria, Sudan Kusini na Yemen. Ryan Paulsen, mkurugenzi wa dharura na ustahimilivu wa shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa, amesema athari zimekuwa kubwa kwenye nchi maskini zaidi ambazo zinategemea uagizaji wa chakula kutoka nje. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Khartoum. Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la misaada ya kiutu na masuala ya dharura Martin Griffiths amewasili Sudan kwa ajili ya kujadiliana kuhusu njia za kupeleka misaada kwa raia ambao wamekwama kutokana na mapigano kati ya majenerali wawili hasimu. Griffiths ameandika katika ukurasa wake wa Twitter kwamba amewasili katika mji wa Port Sudan ili kuonyesha dhamira ya Umoja wa Mataifa kwa watu wa Sudan. Wakati huo huo, mashambulizi ya anga yamesikika leo katika mji mkuu wa Sudan, Khartoum, wakati ambapo pande hasimu zimekubaliana kusitisha mapigano kwa siku 7 kuanzia kesho Alhamisi. Umoja wa Mataifa umesema mapigano ya Sudan yamesababisha mzozo wa kibinadamu huku watu wapatao 100,000 wakilazimika kukimbilia kwenye nchi jirani huku wakiwa na chakula ama maji kidogo. Gaza. Kundi la wanamgambo wa Palestina Islamic Jihad limetangaza kusitisha mapigano huko Gaza baada ya wapiganaji wake kurushiana risasi na Israel kutokana na kifo cha mfungwa wa Kipalestina katika gereza la Israel. Wapatanishi kutoka Qatar, Misri na Umoja wa Mataifa waliingilia kati kurejesha utulivu kuanzia majira ya saa 10 alfajiri kwa saa za Mashariki ya Kati. Msemaji wa Islamic Jihad Tarik Salmi amesema awamu moja ya mapambano imemalizika, lakini maandamano ya upinzani yataendelea. Salmi amesema wapiganaji hao jasiri wameonyesha uaminifu na kujitolea kuwatetea watu wao. Khader Adnan aliyegoma kula kwa takriban miezi 3 alifariki jana akiwa chini ya ulinzi wa Israel. Kiongozi wa kundi la Hamas Ismail Hania ameitaka Israel kuurejesha mwili wa Adnan kwa familia yake. Damascus.
Rais wa Iran Ebrahim Raisi amewasili Damascus katika ziara ya kwanza kufanywa na kiongozi wa Iran tangu vilipozuka vita vya Siria mwaka 2011. Raisi amekutana na rais wa Siria Bashar al Assad katika juhudi za kuimarisha ushirikiano kati ya washirika hao wawili. Iran imekuwa ikiiunga mkono serikali ya Assad na imetoa msaada wa kijeshi kwa vikosi vyake vinavyopambana na waasi wanaojaribu kumwondoa madarakani. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Amir Abdollahian amesema umuhimu wa ziara hiyo pamoja na mwelekeo wake wa kisiasa, kiusalama na kiuchumi ni kudhihirisha ushindi wa dhamira ya kisiasa ya upinzani na mafanikio ya kidiplomasia ya utawala katika kukamilisha mchakato wa muungano wa kikanda. Na huo ndio mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.